Tunafahamu jana timu ya taifa ilikuwa imeshuka dimbani dhidi ya Sudan, mechi ambayo imepigwa pale Saudi Arabia.
Si ni friendly ile?
Yes, mechi ya kirafiki, lakini ni miongoni mwa mechi ambazo mwalimu pia anatamani kuendelea kukitazama
It's okay.
Okay.
kikosi chake, aina ya wachezaji pia ambao anawaita katika kikosi chake. Januari si mbali. Januari si mbali na tayari tumekwisha fahamu tupo katika kundi gani.
Kabisa, kabisa. Yeah.
Kwa hiyo mwalimu sasa hivi ndo anatakiwa kuendelea kukipanga kikosi chake.
Kikosi chake.
Anaelekea vipi AFCON? Ana mechi mbili hizi za kirafiki, moja ambayo imepigwa jana na nyingine ambayo atacheza dhidi ya Libya.
Yeah.
Lakini katika mechi hiyo tumepata sare ya bao 1-1, na bao moja wao walifunga dakika 7 tu mapema kabisa. Lakini dakika ya 40 Sospeter Bajana anafunga bao kwa upande wa Tanzania. Unaweza pia ukapongeza juhudi na ni jitihada pia za mchezaji mwenyewe kuweza kushoot. Unaweza kusema kwamba ni mpira ambao ulikuwa umeanza kwenye process tangu mwanzo. Yaani mpira ambao ameushoot kutoka mbali.
Okay.
Kwa hiyo mlinda lango pia hakuwa katika nafasi yake sahihi. Na unaweza pia kuona ni mechi ambayo Watanzania wengi hawajaishuhudia. So ni mechi ambayo haikuonyeshwa.
Kabisa, ni kweli haikuonyeshwa.
Yes, baadaye yani hata pia kulikuwa na mkanganyiko kwenye swala la muda. Kuna ambao wanasema mechi itaanza saa 1:30, ambao wanasema itachezwa saa 2, lakini mechi ilichezwa saa 1. Kwa hiyo bado coach Adel ana muda wa kuendelea kukipanga kikosi chake kuelekea katika hizo kuelekea Januari katika mechi za AFCON, lakini pia anatakiwa kuendelea kuwa na jicho kubwa zaidi kutazama ni aina gani ya wachezaji ambao wataenda kuwatumia katika michuano hiyo ya AFCON. Ni mmoja wa makocha ambao kwenye kile ambacho yeye anakiamini ndo amekuwa akikishikilia hiko hiko. Yaani si kocha ambaye ataita kikosi sasa hivi.
Okay.
Mara ya mwisho nadhani ni ile ambayo aliita kikosi, pressure ikawa kubwa, kwa nini hajamuita Mohamed Hussein, kwa nini hajamuita Shomari Kapombe, lakini baadaye akaja akaongeza kwenye kikosi.
Yeah.
Lakini sasa hivi si miongoni mwa wachezaji ambao yeye anapendelea kuwaita tena katika kikosi chake. Maoni pia yamekuwa mengi baada ya kukiona kikosi, wengi wanatamani kumuona Faisal Salum akiitwa katika kikosi. Lakini mwalimu yeye kuna vitu ambavyo anaviamini na hao wachezaji ambao wanakuwa anawaita. Umeona pia Mzamiru jana kwenye kikosi ambao ameanza, Kibu Dennis alikuwa bench. Unaona ni wachezaji ambao ni first 11 pia Robertinho, na wana mechi tarehe 20.
Yeah. Yes.
Hii huenda ikawa na engo mbili. Ina advantage kwao kwa sababu ya kupata match fitness, lakini pia ukitazama unaweza ukakadiria mpaka tarehe 19 ndio wanaweza wakajoin na wenzao kambini. Wana muda huo wa kuwatosha wao kwa ajili ya mchezo wa tarehe 20. Au walikuwa wanahitaji tu dakika chache za kucheza ili kuweza kujiandaa kwa ajili ya hizo mechi ambazo wataenda kucheza. Wana mechi mbili, lakini ukiitazama hii ya ambayo ipo tarehe 20 ndio iko mapema sana. Kwa hiyo inaweza ikawa na hizo engo mbili, ikawa na advantage kwao
Hii mechi dhidi ya Libya ni lini?
tarehe 17.
Tarehe 17.
Yes.
Na nakumbuka Robertinho aliomba wacheze mechi moja. Hii mechi dhidi ya Libya wawe wamerudi kambini. Hilo limefanikiwa?
Sasa inategemea na ambao wanawatumia wachezaji. Pia itategemea na kama watapata hiyo ruksa ya kuondoka kambini.
Okay.
Lakini kama na unaona pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaingia katika plani za coach Adel, kwa sababu kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ni moja, kupata nafasi ya kucheza pia ni kitu cha pili.
Okay. Kucheza.
Sasa unamtazama mtu kama Kibu Dennis, jana hakuanza kwenye kikosi, lakini alikuwa katika wachezaji ambao wanatokea bench.
Kabisa, kabisa. Okay.
Unamwona mtu kama Mzamiru Yassin kwenye kikosi cha Robertinho ni first 11, na jana alikuwa pia ni first 11 ya coach Adel.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo unaona kabisa ni miongoni mwa wachezaji ambao anaamini kwenye kuwatumia, na coach pia Robertinho anaamini kwenda kwenye kuwatumia katika mechi ngumu na muhimu ambayo kila mmoja anahitaji kuweka historia, wengi ambao wanahitaji hizi record. Ukitazama watu kama Al Ahly, michuano mipya na kwanza sasa hivi imeshirikisha timu 8 kwa usajili ambao wamefanya, unaona kabisa ni timu ambayo ikisema kwamba yes, tunahitaji kuwa sehemu ya kwanza ya hii historia, kwa sababu unakuwa ndo mchezo wa kwanza katika hii African Football League.
Kabisa. Yeah. Yeah.
Nini ambacho wanakihitaji? Licha kwamba wakikutana na Simba katika uwanja wa Mkapa mara nyingi wamekuwa hawana matokeo mazuri.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo hii wanaenda kufanyaje? Watakubali kuingia kama underdog? Simba wanaingia kama underdog dhidi ya Al Ahly, lakini ukitazama kwamba wanaingia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, huwezi kuipinga Ahly ndo wanaingia kama underdog katika mchezo huo.
Yeah. Kihistoria manake Al Ahly wanaingia kama underdog. Kabisa, kabisa. True, true, true.
Kwa hiyo ni mechi ngumu sana kwao. Yaani kihistoria nje ya uwanja kila mmoja yupo attention kwenda kushuhudia kile ambacho kitaenda kutokea hiyo siku ya tarehe 20.
Okay.